Shida yako. Mimi kibinafsi nataka kushutumu wamama ambao wamenunuliwa sijui magari na wanasiasa fulani kutoka Central Kenya. Wanajaribu kubrand vijana wakidai haki yao Central ya kwamba wao ni Mungiki. I think wewe ni mama, wewe ni mama mjinga tena kumbavu sana. Nafikiri hata hujazaa. Kwa sababu mama ndiye anajua uchungu ya uchungu ya kuzaa. We mama umelipwa pesa, hatukuji useme ya kwamba Mungiki wamerudi. My friend, lazima kuwe na akili timamu. Wao Mungiki wamerudi wapi? Wakati wa kura walikuwa wanaita hao vijana ni mashujaa, ni soja yao. Walikuwa wanaidiwa vitu mzuri mzuri, lakini wakidai haki yao sasa ni Mungiki. Kwa sababu wamenyimwa haki kwa serikali, wameona ya kwamba huyu Maina Njenga ndiye anaweza kuwa afadhali faida kwao. Sasa wanabranda kwa Mungiki. Lazima wewe kama mama, kama wewe ni mbunge, tumia akili yako ambayo umezaliwa nayo. Central hii moja leo hii Gachagua na William Ruto walisema kwamba watapandisha bei ya maziwa. Leo hii William Ruto anatafuta yule mnunuaji ambaye atanunua KCC. Ndugu yangu, akili yako ni sawa wewe mama? Wewe mama, wewe mbunge, akili yako inakusaidia? Wakati una brand kijana wenu unasema naye lugha moja ni Mungiki. Lazima kuna ukumbavu imekuingia akili yako. Vijana wakidai haki yao ati ni terrorist. Vijana wakidai haki yao ati wao ni jambazi. Ni siku gani kijana atapewa haki yake nchi ya Kenya? Masuala ya vijana lazima sisi kama vijana tuchukue wenyewe. Na sio vijana mwache kukuwa mobile ya wanasiasa ambao wanatumia kama tools. Utakuwa tools ya mwanasiasa lakini wakati wa shida hakuoni. Anza kujipanga. Kama uko mrengo yenye upati faida, hama uende mrengo yenye uko faida. Hiyo ndio kweli ya mambo. Uweze kuwa sycophant ya mwanasiasa na kuna faida unapata kwa mwanasiasa huyo. Ama ingia kwa mwanasiasa ambaye kuna maslahi ambayo utapata kwake. Ukikuwa sycophant kwa chama fulani muda mrefu huoni faida, ama ingia kwa mahali fulani uchukue yenye unachukua kuwa nayo. Juu hao wanasiasa wote na wafanyabiashara ni walaghai katika parliament. Wote. Kama si walaghai, kwa nini wajawahi tetea mwananchi? Gharama ya maisha inapitishwa wapi? Parliament. Gharama ya masomo parliament. Everything in parliament. Lakini hakuna siku utasikia huyu mwanasiasa ambao unakuwa sycophant kwake. Ndipo ninasema ya kwamba mahali imefika sisi kama vijana tusimame nyuma ya Maina Njenga. Mkosi, bishop, chairman, mtakatifu, ana deni ya mtu. Hakuna mwanasiasa vijana 500,000 inamfuata kama Maina Njenga. Na lipi mtu? Kwa sababu tuna believe in Maina Njenga ya kwamba ataleta revolution. Nina believe ndani ya Maina Njenga ya kwamba kuna kitu ambacho mpya anaweza pata kwa Maina Njenga, lakini ambacho sijawahi pata kwa wanasiasa wengine. Ninaamini ya kwamba Maina Njenga anaweza leta mabadiliko na mageuzi katika ndani ya vijana kuliko wale wanasiasa wanapeana 3,000. Mtu anakupea 3,000 unaenda kuharibu kiti ya mtu. Yeye mwenyewe ni bilionea. Hakuna mtu ambaye Maina Njenga amelipa kuharibu kiti ya mtu. So wewe mwanamke ambaye umechaguliwa kama mbunge, waliokuchagua ni vijana, wamama wa vijana, wababa wa vijana. Huwezi kutuambia kwamba ati Maina Njenga kwa sababu anakuwa threat Central Kenya, mnataka kubrand mambo ya Mungiki. Hakuna Mungiki hapa Kenya. Hakuna. Hakuna Mungiki. Wewe kama mwanasiasa simama imara, dai haki yako kama mwanasiasa, na kama una feel ya kwamba una lose kiti yako, wewe ni one term MP, tafadhali anza kujipanga, anza kujipanga. Unaweza kuja kwa mrengo yetu ya Maina Njenga tukupange. Kama unaogopa UDA kwamba hautachaguliwa tena, ingia kwetu tukupange. Lakini mambo ya kubrand watoto ya watu ati ni Mungiki, vijana wanadai haki yao Central, waliahidiwa binguni, hawakufika binguni. Biashara yao ndogo ndogo, ukienda tao Kanjo wanakamata wanaweka ndani, na waliambia kwamba hatutawakamata nyinyi asla asla ya mama yao. Wao ndio wanakula saa yao, viongozi wakubwa wanapata haki yao wapi? Lazima Central msimame imara, msikubali matisho ya wachache ambao wanakula pesa kwa mtu fulani wa brand vijana wa Central Mungiki. Sisi tuwatembea Maina Njenga, sisi ni Wakikuyu. Mimi si Mkikuyu, mimi ni Mkenya na Mkikuyu ni Mkenya. Na Maina Njenga kuna maslahi kusimama hii Kenya, na atasimama na atakuwa president. Huyu mtu anataka kuwa president, hatakuwa, lakini Maina Njenga atakuwa president akiona na macho yake. We must to stand firm to get our right. Hatuwezi kuwa sycophant ya wanasiasa muda mrefu. Kama kuna mtu anakuwa bana, tuko na plan. Wakikataa Maina Njenga tutaingia mahali tunajua na iko. Sisi sio watu wa kuibiwa, tuko na kadi. My friend, tumejipanga.
Mambo ya kukua sycophant ya mwanasiasa na kulipi. My friend, ukiniona mimi ni bei ya 1000. Mimi ukiniona jina yangu ni bei ya 1000. Kuna mwanasiasa ananilipia nyumba, lakini napenda Maina Njenga na roho yangu moja kwa sababu na believe in Maina Njenga analeta mageuzi. Lazima tusimame. Tumedanganywa muda mrefu. Nyinyi viongozi wa kesho. Kesho wetu ni leo. Na yule mtu ambaye anaenda naye ataenda nasi mbali ni Maina Njenga. Lazima tusimame imara. Wewe ujiulize, mtu mmoja amewekewa kesi sijui milioni ngapi. Ruto alikuwa amebrandiwa hapa, sijui Ruto ni muuaji, Ruto ni nini, Ruto ni mwizi, leo ni president. Wale watakatifu hawajakuwa president. Things twice, my friend. Things are different. Hii mambo ya kupangwa tuita tutapangwa. Mimi kama kijana najipanga peke yangu. Juu najua Kenya natafuta. Tuache hii mambo blame ya kubrand mtu. Wewe kama umeshindwa ni ground, panga, jipanga mapenga, acha siseme kwamba sitaki kingpin, sitaki siasa. Kingpin ya mountain sasa hivi ni babangu Uhuru Kenyatta. Lakini Majaliwa anaenda kuhand over na yule mtu ambaye anaweza kuwa kingpin. Ni Maina Njenga. Tunataka kitu inaitwa change. Na change inaanza na wewe kwa kijana, ikienda kwa kiongozi wako. Si kiongozi ndiye anakupanga, wewe ndio upange kiongozi. Mimi ndio boss. Ukinichagua kama mjukuu, kama mbunge, wewe ndio boss wangu. Na kasai kama sijachaguliwa, mimi ndio boss ya mwanasiasa. Mwanasiasa sio boss wangu. Siwezi tosha mfuko ya mwanasiasa. Lazima tupate haki yetu. Na hii ndio kumbafu ambayo hatuwezi pata haki yetu. Enda kwa hospitali hakuna dawa. Masuala ya elimu hakuna walimu ya kutosha. Public school hao vinyangarika watoto wao wanasoma shule kubwa kubwa. Enda hata kwa hospitali yenyewe dawa ipo, madaktari hawapo ya kutosha. Lazima ujiulize, na hizi bill zote inapitwa katika parliament. Alafu wengine wanaitenga, sisi tuko kwa serikali. Serikali afanye, who is the government? Kama wakwama wa sio serikali, wanakula pesa ya serikali, wanalipiwa fuel, wanalipiwa sijui aheri. Ama wacha vitu ya serikali. Lazima mjumbe take responsibility kama yake, kama mbunge ambaye amechaguliwa, atetee mwananchi. Aje kusema sio sisi tuko kwa serikali. Huko kwa serikali tumekuchagua ututetee. Si lazima kuwe upande wa serikali ndio kusema tuko kwa serikali. Mahali imefika. Maina Njenga, simama imara, tusimama na wewe. Ya mwisho, Bwana Jalas, anza.